Na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Cotu wameipa serikali muda wa wiki moja ili kuunda muungano utakaotetea haki za polisi. Akizungumza baada ya kurudi nchini, katibu mkuu wa Cotu Francis Atwoli alidokeza kuwa muungano huo unapania kutetea haki na maslahi ya polisi.
Wanajulikana kama utumishi kwa wote, lakini katibu mkuu wa muungano wa vyama wafanyakazi nchini Francis Atwoli anakariri kuwa pia hao wana maslahi na hawana budi kutumikiwa. Swala kuu lilikuwa ni maafisa wa polisi wapewe muungano wao ambao utaweza kutetea malalamishi na matakwa yao.
Kwa nini area ambayo ni hatari kama hiyo polisi haikutuma ama serikali haikuwatuma wale askari wa muda mrefu wana ujuzi mrefu kuliko kuwapeleka watoto vijana kuangamia kule? Hii inawezekana kukiwa kuna chama cha wafanyikazi wenyewe wanaweza kuketi chini na kujadiliana na polisi.
Tashwishi kuu inachipuka hapa ni kulingana na mswada wa polisi wadokeza kuwa polisi hafai kujiunga na muungano wowote ule, walakini katiba mpya inakariri wazi na bayana kuwa mtu yeyote ana haki ya kujiunga na muungano wowote ule kama vile ilivyo maafisa wa polisi nchini Afrika Kusini.
These are our daughters, sons who are ambushed, killed while trying to protect the poor Kenyans. They must have a document that spells their terms and conditions of service.
Limekuwa ni suala nzito na la kuhuzunisha kufuatia vifo vya polisi huko Baragoi, na sasa Cotu imesema serikali haina budi kuwapa polisi muungano wao mbali na kutoa makataa ya siku 7.
Na yeyote kama alikuwa hajajua nimekuja, aambiwa Atwoli yuko sasa. Hata kama ulipatiwa barua kama mimi, hapana iko. Niko na nia, nina uwezo kamili na sababu.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.